Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amemwagiza Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha kuanza mchakato wa kujiridhisha na vigezo vya kupandisha hadhi halmashauri ya wilaya ya Arusha na kuwa halmashauri ya mji ili kuwa na maendeleo katika eneo hilo ikiwemo uboreshwaji wa miundombinu mbalimbali. Mchengerwa amesema hayo akiwa katika shule ya sekondari Kiutu katika ziara yake ya kuendelea kukagua miradi mbalimbali katika mkoa wa Arusha.
Mkuu wa mkoa alinitonya jambo kuhusu halmashauri yetu ya wilaya hii ya Arusha DC kwamba tuangalie uwezekano wa kuwa na mamlaka ya mji mdogo. Nikamwambia kwamba kwa hali tulionayo sasa, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana ya kuongeza mipango ya maendeleo kwa kukuza vitongoji kuwa vijiji, kuvikuza vijiji kuwa miji na kuiondoa miji kwenda kuwa majiji. Kazi hii kubwa inafanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa namna ninavyoiona Arusha DC, Arusha DC iko mjini kabisa. Na ili muweze kufanikiwa na miradi mbalimbali ya maendeleo, miradi ya barabara, miradi ya masoko, miradi sijui ya nini, kusogeza karibu huduma kwa wananchi, tunafikiri kama vigezo vitakuwa vimetimia vya kuifanya Arusha, halmashauri ya wilaya ya Arusha kupandishwa hadhi kutoka halmashauri ya wilaya kwenda halmashauri ya mji. Sasa nimemwelekeza katibu tawala wa mkoa kutuandikia baada ya zile taratibu zote kufanywa ili kutuletea na tuweze kumshauri Mheshimiwa Rais aridhie tupandishe hadhi halmashauri ya wilaya kuwa halmashauri ya mji ili barabara zote ziweze kujengwa kiwango cha lami.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Arumeru Bwana Amiri Mohamed Mkalipa amekemea vitendo vya baadhi ya wananchi na viongozi kushirikiana kufunga barabara kwa sababu za kutaka kufanya mazungumzo na kiongozi fulani.
Wapo watu juzi hapa tena wakiongozwa na mwenyekiti wa kitongoji walitaka kufunga barabara. Hilo si sawa, na sisi kama serikali hilo hatuwezi kulikubali. Kama kuna changamoto hapa leo, naacha namba yangu, mwite mkuu wa wilaya. Hata kama unagombana wewe na mama, niite nije kusuluhisha, ndio kazi yangu. Leo utafunga barabara, kuna mama mjamzito anatoka huko anakwenda hospitali hajafa. Kuna watu wamekata tiketi ya ndege, wanawahi ndege, wewe unafunga barabara, hujawachelewesha, utawarudishia nauli? Tabia hiyo hatuwezi kuikubali. Na yule mtendaji, yule mwenyekiti, juu ya mwenyekiti wake nimemchukulia hatua kali na madhubuti. Mambo yote yataisha kwa kuzungumza. Mimi nipo wakati wote, wote nipo, usiku, mchana, jioni. Ukiwa na changamoto, hata ukiwa we peke yako unataka kuonana na Mheshimiwa DC, namba yangu naacha na nakuja. DC na Arusha mjini utafanyika mkutano utakaohutubiwa na waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI na mkuu wa mkoa na kupokea changamoto. Tumepewa tarehe 4 viwanja vya Kilombero, wote tunaalikwa. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Diwani, mimi kushirikiana na mkurugenzi tutoe wito, aidha kikundi cha watu au vyama vya siasa. Hii Matevez hapa Kisongo ni bora kuliko vyama vyetu. Tunataka utulivu, amani, mshikamano. Yule yeyote atakayejaribu kuvuruga amani na utulivu tulionao, ndiyo kazi ya serikali kuchukua hatua kudhibiti aina yoyote ya hujuma, aina yoyote ya uvunjifu wa amani, aina yoyote ya uvunjifu wa sheria. Atakayefanya hivyo tutamchukulia hatua kali.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Arusha Suleiman Msumi amesema kwamba kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 wamejiandaa vema, kwani hadi hivi sasa vituo rasmi vipo 497 vya kupigia kura. Hivyo amewasihi wananchi kujitokeza kwa wingi katika kuwachagua viongozi wao wanaohitaji bila kupokea rushwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Suleiman Msumi, Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Arusha, lakini kwa msimu huu nafahamika pia kama msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arumeru katika uchaguzi huu wa serikali za mtaa, ambapo tunategemea siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024 tuweze kuchagua viongozi wetu kwa ngazi ya vijiji na vitongoji. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo letu la Arumeru Magharibi lina tarafa tatu, yaani tarafa ya Muklati, tarafa ya Naboishu na tarafa ya Moshono. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye jimbo letu la Arumeru tuna kata 27, vijiji 67, vitongoji 259. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna jumla ya vituo vya kujiandikisha na kupiga kura 497. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri yetu ya Arusha ambayo ndio ina jimbo la kiuchaguzi la Arumeru Magharibi, tumejiandaa kwa kuendesha zoezi la uchaguzi kwa ajili ya viongozi wa vijiji kwa nafasi ya wenye viti, lakini pia halmashauri ya vijiji, bila kusahau wenye viti wa vitongoji. Hivyo basi tumetembelea na kuhakiki vituo vyote vya kujiandikishia na kupigia kura ambavyo kama nilivyosema awali ni vituo 497, na tumeendelea kutoa hamasa maeneo mbalimbali kama ikiwemo leo katika bonanza hili la uchaguzi. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi wa jimbo hili la Arumeru kwa njia ya matangazo, mabonanza kama leo hii tupo hapa, lakini pia michezo mbalimbali na matamasha. Tumeweza kugawa vipeperushi katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, ili yote kuhakikisha basi wananchi wanaweza kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, ambapo tunategemea kuanza zoezi la kujiandikisha kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 huu mpaka tarehe 20. Hivyo tunategemea kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maandalizi haya wananchi wetu wa jimbo la Arumeru Magharibi watatumia fursa hii na wajibu wao wa kikatiba kuweza kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, lakini pia kushiriki kuchagua viongozi wao wanaowataka kwa ajili ya maendeleo katika ngazi ya vijiji, vitongoji na maeneo mengine. Ndugu wananchi, nikiwa kama msimamizi wa uchaguzi, niwaombe sana mjitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha, lakini kwenda kupiga kura kuchagua wale viongozi mnaowahitaji. Maendeleo yanaanzia huku chini. Maendeleo yanaanzia kwenye ngazi ya vitongoji na vijiji, alafu yanapanda juu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.